Kutwa na mama ambaye alikuwa anakuja kutafuta chupa kwa ajili ya kwenda kuuza, alivyomimina kiroba, badala ya kutoka chupa kumetoka mtoto. Hapa ni kwenye eneo la dampo ambalo linapatikana kwenye maeneo ya Magomeni Tulivu kwenye kata Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani maarufu kama Sokobati, ambapo asubuhi hii Faida Online TV tumepokea taarifa ya kutupwa kwa kichanga katika eneo hili ambalo mpaka sasa hivi hakijajulikana kichanga hicho mama yake yu wapi, lakini tumeona watu mbalimbali wakiwa wanaenda kwa waganga pengine kutafuta watoto, lakini kuna ukatili huu ambao tunaoshuhudia leo. Mama anazaa mtoto na anamtupa hapa dampo, hatujui kama alikuwa amemtupa akiwa hai au mfu, lakini mpaka sasa nazungumza nawe, mtoto huyu yupo ndani ya kiroba, amekutwa na mama ambaye alikuwa anakuja kutafuta chupa kwa ajili ya kwenda kuuza, alivyomimina kiroba, badala ya kutoka chupa kumetoka mtoto wa binadamu. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kujulisha taarifa hii. Tumezungumza na baadhi ya mashuhuda wakielezea kwa upande wao namna walivyoguswa na tukio hili. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Mimi kwa majina naitwa Zuhura Mlisho Kapembe. Ni mkazi wa Magomeni Tulivu.
Shughuli yako ni nini?
Mimi shughuli yangu ni mama mjasiriamali, nafanya kazi mbalimbali, hususan mojawapo hii ya kuokota vyupa kama hivi kwenye vizimba, na kubeba takataka majumbani, ndio shughuli yangu kubwa.
Sawa, tusimulie ulipofika hapa dampo ulikuta mazingira gani na huyo mtoto umekutana naye katika mazingira gani?
Aha, mimi kila Jumatatu wanapita majumbani na kusanya takataka na kuzileta dampo. Nikishamaliza zoezi hilo, basi naendelea na zoezi la kukusanya vyupa. Basi nikifika na mimina kiroba kimoja hadi kingine, nikikutana na vyupa nachukua. Baada ya kumaliza hapo, nikasogea eneo la pembezoni huku mwa dampo. Sasa moyo wangu ukawa unanirejesha niende pale nikamimine viroba. Nilipofika nimemimina kiroba cha kwanza, nikakutana na vyupa nikatia kwenye kiroba. Nikamimina kiroba cha pili, nikakutana na vyupa nikatoa. Hiki kiroba cha tatu nakishika kukimimina, ndio nakutana na mtoto kama huyo.
Kitoto chenyewe kinaonekana labda kama kina umri gani ulivyokiona?
Mi naona mtoto yule amekomaa kabisa, yule atakuwa yani ameshakomaa kafikia umri wa kutoka duniani na amezaliwa moja kwa moja.
Kama mama umeona mazingira kama yale na mtoto umeona ametupwa pale, kuna watu wanatafuta watoto, wanaenda hata kwa waganga kutafuta watoto. Umemwona mtoto katika mazingira kama yale, umejisikiaje?
Kwa kweli nimejisikia vibaya, kwanza moyo wangu umeniuma sana, maana sikutarajia kama mtoto wa kike aliyezaliwa na yeye akafanya jambo kama lile. Kwa kweli nimeumia kisaikolojia.
Pole sana.
Asante.
Una wito gani kama mama?
Mimi nina wito kama mama, yani ingependeza zaidi pangefanyika msako nyumba kwa nyumba. Nadhani huyu aliyefanya tukio hilo, serikali haishindwi, ina mkono mrefu, anapatikana tu kwa haraka, achukuliwe hatua kali kabisa. Maana ni muuaji huyo.
Nikushukuru sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Zuberi Mohamed Zuberi, mkazi wa Magomeni Tulivu, maeneo ya Magomeni hapa maeneo ya Sokobati. Leo asubuhi tumepata tukio la ajabu la kusikitisha sana ambalo limetuletea simanzi kwa maana sisi wanafamilia wa Magomeni, lakini vile vile kwa Watanzania kwa jumla, kwa maana tumepata kuona hapa nyuma dampo kama unavyokuona kwamba kuna mtoto kichanga kimetupwa na kinakadiriwa kama kina siku moja kama siku moja hivi. Ni tukio la kusikitisha sana, na niseme tu kwamba kwa kitu ambacho kimefanyika kwa iwe baba au mama, hasa iwe kwa mkoa wetu Mtwara au maeneo yote kwa ujumla, hiki kitendo ni cha kukemewa na ni kitendo ambacho sio cha kiutu na sio cha kiungwana. Nyie kina baba au kina mama, kama mmeamua kupata mtoto, ni swala la msingi kuona namna gani mnaweza kulea watoto ili waweze kutusaidia baadaye. Kama hapa unavyoona wote ni watoto ambao wamekuja hapa ili ni toto ni taifa la kesho. Mimi binafsi nimeguswa sana na nafikiri mwandishi wa habari umeona jinsi nilivyokuja hapa. Baada ya kusikia tu tukio hili, sijavaa suruali, sijavaa nini, nimekuja tu na taulo hapa. Kwa maana nimeguswa na kuona na kwa bahati mbaya au bahati nzuri Nimeweza kupata kufunua hapa nikaangalia, ni mtoto ambaye ni mzuri, mtoto mwenye afya bora, katimia kabisa nywele. Yaani kama amezaliwa ni mtoto ambaye ni mtoto mzuri. Ni kitendo ambacho cha kikatili ambacho akipaswi kufumbiwa macho moja kwa moja. Kama kuna uwezekano na namna moja nyingine, jeshi la polisi wakishirikiana na wanajamii wa hapa, lakini vile vile wenye viti na watendaji wa kata hii ya Magomeni au hata nje ya kata hii, watoe ushirikiano moja kwa moja, huyu mtu akamatwe na sheria ichukue mkondo wake.
Kwa jina naitwa Fikira Hasani, mkazi wa Magomeni Tulivu hapa Sokobati.
Tumeona hali ambayo imetokea hapa, wewe kama mama umejisikiaje?
Nimejisikia vibaya sana nikiwa kama mimi mama kama mama wengine. Nimejisikia uchungu, nimejisikia vibaya. Kwa nini mwanamke mwenzetu amefanya hili tukio la udhalili la kumdhalilisha kwanza mtoto, kwanza udhalili mwenyewe pamoja na jamii inakuwa inaelewa vibaya, na vizazi vyetu ambavyo vinatukimbilia sisi inakuwa sio kweli kwa tukio lililofanyika.
Kuna watu ambao wanaenda mpaka kwa waganga kutafuta watoto. Leo huyu anapata mtoto alafu anatupa. Wewe unamwambiaje kama ungekuwa unamuona hapa huyu ambaye ametupa mtoto?
Ningemwambia bora ungemtafuta mtu yeyote ukamwachia huyu mtoto ukakimbia ukaacha, au ungeenda nyumba yoyote ukamweka yule mtoto ukatoka, watu wangepata nguvu ya kumchukua yule mtoto wakamlea wakakusaidia malezi. Na kama kuna huduma alikosa, angeenda hata kwenye vyombo vya serikali akaomba msaada akasaidiwa kulea yule mtoto kama wanavyolea wanawake wengine. Tupo wanawake ambao tunalea watoto ambao hawana baba wala hawana huduma, lakini tumejitolea kusema tulee watoto wetu, watatusaidia wenyewe katika maisha yetu.
Kwa jina naitwa Suleiman Isa Mingange, mkazi wa Magomeni, Kagera.
Tuambie mzee wangu, umefika kwenye eneo la tukio, hali ulivyoona umejisikiaje kama mzazi?
Kwa kweli ni huzuni, alafu inatuvunja moyo sana kwa kina mama. Unaona? Sasa huyu mama anapofanya mambo haya kwa kweli anatuvunja moyo. Maana huyu ni mama, mtoto azai mwanaume. Sasa wanapokuwa na moyo wa kihuni, wa kikatili, kwa kweli tunashindwa kuamini. Wasifanye hivi. Na humo majumbani tunamokaa humo tuchunguzane chunguzane. Kwa yule ambaye anaonekana ana ujauzito alafu baadaye haupo, tuchukulie hatua kina mama nyinyi, msituvunje moyo. Huu ni ukatili mkubwa sana wa kumchukua mtoto na kumtupa kijalani kama hapa. Haifai.
Kwa majina anaitwa Ahmad Yusufu na Mkalava, mwenyekiti wa Magomeni B. Kwa hiyo kuna tukio la kutupwa na mtoto hapa dampo Magomeni Sokobati. Ni mdogo kabisa, ni mchanga. Mtu wote aliyekuwa mjamzito na ana mtoto wake hajapatikana na ujauzito umetoka bila kufahamika, akamatwe. Huyo ndo aliyefanya uhalifu kumtupa mtoto huyo.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, kama tulivyosikia mashuhuda akiwepo mama ambaye ndiye amegundua mwili huo katika eneo hili la dampo ambalo linapatikana hapa Sokobati.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa J Suleiman amethibitisha kutokea kwa tukio hilo kwa njia ya simu na kusema mwili wa kichanga hicho umehifadhiwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula na kichanga hicho ni cha kiume.
Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri kutokea hapa.